Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia katika ardhi kama hii na ulimwengu kama huu kwa Waislamu ya kwamba ni sehemu ambayo washikamane na ilmu. Ilmu kwanza ashar'i, elimu ya kisheria kwanza, kisha na elimu zingine ambazo zina manufaa kwa wanadamu. Wakishaipata elimu ya dini yao, kisha waipate na elimu ya dunia yao, ili waweze kuyaishi maisha haya dunia kwa wepesi, wakitafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Na akija mtu akisema kwamba shule ni haramu, huyu mtazameni, ana matatizo ya akili. Ukimpata mtu anasema elimu ya shule ni haramu, huyu ana matatizo ya nini? Ana matatizo ya ubongo. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wameshika mateka katika mji wa Madina, wale waliokuwa na fidia walitolea fidia kwa senti, na wale ambao walikuwa hawana fidia senti wakachukuliwa, kila mmoja amfunze ilmu anayofahamu masahaba 10, si ndivyo? Sasa ile elimu ya wale makafiri wakati huo ilikuwa sio Qur'ani hiyo, ilikuwa ni elimu zao za kilimo, elimu ya utabibu, elimu kitu fulani ama lugha fulani. Maadamu wetu kushika ni Mfaransa, wafundisha masahaba wangu 10 wazungumze Kifaransa. Wewe ni Mjamani, wafundishe Kijamani hao. Wewe ni Mzungu, wafundishe Kizungu hao. Ili utakutana na mzungu anataka kujua la ilaha illa Allah, utamwambia kwa lugha gani? Utaongea naye lugha ipi? Anataka Uislamu. Na mwanzo kutafutana sasa. Sasa imamu ajui Kizungu, mwadhini ajui Kizungu, hatari. Hatari. Kwa hiyo watoto wasomeshwe dini yao na waende shule wakasome sana, na wakisoma waache ujinga, someni kweli kweli. Tabia kwamba kila unapoongezeka daraja ya shule suruali inashuka chini magotini, huo ni ushenzi. Mtoto akifika class 8 suruali inaanza kushuka kidogo, akienda form 1 mpaka form 4 suruali inafunguka kabisa, kwa hata chupi inaonekana. Sasa ndugu zangu, mimi shule nakwambieni mvue nguo. Waislamu, hii shule imewaambia wanafunzi wavue nguo ama wawe makuyani? Zile ni fikra zao chafu, ambapo ni wazazi wasimame imara kuwafunza watoto wao akhlaq safi, kwamba ndugu yangu, mwanangu, shule haijapelekwa wewe uvae suruali ya kukubana. Utampata kijana achukua uniform anakwenda kwa fundi inabanwa kijana. Sasa utafuta nini? Kijana unabana suruali ufanye nini? Kumbuka wewe ni Muislamu, wala yule mwalimu wako pale shule hajakwambia kabane suruali yako hiyo. Yeye amekufundisha vitu vingine, unafanya vingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatuandalia katika hii dunia al-ilmu wal amal, elimu kisha matendo. Min alqalbi, ya moyo, wasam'i, na masikio, walbasar, na macho, waljawarihi, na viungo vingine vyote. Yaani Allah tabaraka wa taala akatupatia ilmu ya kuufahamu moyo, na ilmu ya kuona, ya kusikia, na ilmu ya viungo vyote. Ni'matun minhu wa tafadhula, yote hii ni neema kutoka kwake Allah tabaraka wa taala, na kwamba sisi ametufadhilisha. Kule kupewa ilmu, Allah amemfadhilisha mwanadamu. Ndani ya Qur'ani Allah anasema, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat, kisha wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mwenyezi Mungu anatuambia tumekwisha mkirimu mwanadamu, tumemtukuza. Kwa sababu gani? Tumempa ilmu. Allah amemtukuza mtoto wa Adam kwa sababu ya ilmu, na tukambeba nchi kavu na baharini. Mwanadamu anaishi nchi kavu, anafanya shughuli zake huko na biashara zake, na akirudi baharini anaelekea na maisha yake na shughuli zake na mambo yako barabara. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametufadhilisha Ilmu. Baada ya ilmu hiyo kutupa na akatupatia nyoyo na akatupa masikio na akatupa na macho, tufahamu kwamba kuna siku tutakwenda kuulizwa. Kwa sababu hizo, ni'matun minhu wa tafaddula, ni neema inayotoka kwake na fadhila kubwa Allah ametupa. Faman istamala dhalika fi ta'atihi, yule atakayetumia vitu hivyo katika kumtii Allah tabaraka wa taala, atakayetumia moyo wake na masikizi yake na macho yake na viungo vyake na ilmu aliyopewa kumcha Allah katika toa ya Allah, atakayetumia hayo kwa faida ya kumtii Mola wake subhana, wasalaka bihi tariqi ma'rifatihi, na akafuata njia ya kumtii Allah tabaraka wa taala, ala ma urshida ilayhi, juu ya yale aliyoelekezwa, wala yabghi anhu adula, wala Mwenyezi Mungu hajamtakia mwanadamu upotofu. Angalia maneno haya, yaani Allah hajamtakia mtu kuangamia. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuumba sisi wanadamu. Baada ya kutuleta hapa sisi wanadamu, akatupatia nyoyo zenye maarifa na kufikiria, akatupatia masikio yenye kusikia, akatupatia macho yenye kuona, na akatupatia viungo salama, kisha akatujaza na ilmu. Alipotujaza na hiyo ilmu aliyotupa, bimaana Mwenyezi Mungu lam yabghi, hajatutakia, hajawatakia wanadamu kitu gani? Udula, upotofu. Hajatakia upotofu, amewekea kila kitu mahali pake. Wao waliobakia ni wao wasome ilmu yao, waishi maisha mazuri, watafuta radhi za Allah, waende wapi? Peponi. Faqad qama bishukrin ma utiyahu min dhalik, yule atakayemtii Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya ilmu aliyopewa na ufahamu aliyojazwa na kwa macho aliyopewa na kwa moyo uliokuwa salama aliyopewa, yule atakayemshukuru Allah tabaraka wa taala, akaja msikitini akasali, akatoa sadaka katika mali yake, akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, akajiepusha na machafu, yule atakayeshukuru kwa kile alichopewa na Allah tabaraka wa taala, wasalaka bihi ila mardati llahi sabila, akafuata kwa hayo aliyopewa na Allah tabaraka wa taala radhi za Allah tabaraka wa taala, na akaongoka kwenye njia. Yule atakayefanya hivyo, akakaa chini akaona, mimi Allah amenikirimu mno, nimetoka mwanadamu mimi, sija kwa jogoo, sija kwa komba mwiko, sijatoka funza. Ukakaa tukafikiria, kwani Allah alikuwa anashindwa kunitoa mimi komba mwiko? Hashindwi. Allah hajashindwa kufanya wewe au mimi kwa jongoo, shekhe. Lakini Allah akajalia kwa uadilifu wake, ndugu yangu kazaliwa ukitwa Hamisi, si jongoo, si tango, sio kuku. Mwenyezi Mungu amekujalia umetoka mwanadamu. Baada ya kwamba wewe ni mwanadamu, Allah akakuletea tofauti kubwa, ukasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Haujalipia hiyo, haujalipia senti yoyote. Tawfiqun min Allah, ni tawfiki inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yule atakayemshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya yale aliyopewa na Allah katika neema kubwa alizopewa, na akafuata njia kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, huyo atakuwa ameshukuru tena shukrani iliyokuwa nzito kabisa. Waman istamalahu fi iradatihi wa shahawatihi, na yule ambaye kwamba atavitumia vitu hivyo, macho yake, masikizi yake, moyo wake na viungo vyake vyote, yule atakayevitumia hivyo na ilmu aliyopewa akaitumia ilmu hiyo kwenye nini? Fi iradatihi, katika matakwa yake. Allah amekupa ilmu, ilmu hiyo ukiitumia kwenye mambo yako. Allah amekupa macho na masikio, viungo hivi Kwenye shughuli zako. Allah akupatia moyo, moyo huo ukaamua unautumia kwenye mambo yako tu. Viungo vyote alivyokupa Allah kuvitumia jinsi utakavyo wewe. Wa shahawati, na shahawa zake, matamanio yake. Walam yar'i haqqa khalqihi fihi, wala hasichunge haki ya Mola wake juu ya viungo hivyo. Yaani Allah amekujalia mzima wa afya, macho anaona, masikio anasikia, moyo unafikiria vyema, ilmu Allah amekupa, lakini viungo hivyo na ilmu hiyo ukiitumia kwa mawazo yako tu, kwa manufaa yako tu, si kwa ajili ya Allah hata siku moja. Allah amejalia, amekupa kibarua, kibarua hiki unakitumia kwenye shughuli zako, si za Allah pengine. Yaani usigawanye, zako ziko, za Allah ziko. Allah amekupa umri, umri kutumia kwenye shughuli zako tu, hamna wakati wa Allah tabaraka wa taala. Allah amekupa masikizi, unasikiza vitu vingine, ya Allah kwa mbali. Anasema yakhsar idha suila an dhalik, huyu atakayetumia yale aliyopewa na Allah kwenye mambo yake peke yake atapata hasara wakati ambapo atakuja simamishwa mbele ya Allah aulizwe. Ile siku itafika sasa, uko mbele ya kizimba, mbele ya kizingiti, mbele ya Allah tabaraka wa taala, unaulizwa swali moja baada ya lingine. Tulikupa macho, tulikupa masikio, tulikupa moyo, ulivifanyia nini? Mwenyezi Mungu anasema inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika ya masikizi na haya macho na kifua, bimaana na nyoyo, vyote hivyo kwa Allah vitaulizwa, vina maswali ya kujibu. Umevitumia vipi? Je, umevitumia kwa ajili ya Allah na ukatumia kwa mambo yako pia? Utaulizwa. Hadith sahih, Mtume anasema inna Allah ta'ala sa'ilun, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakwenda kuuliza kulla ra'in amma star'ahu, kila mchunga juu ya kile alichopewa akichunge. Allah atakwenda kumuuliza kila mchunga juu ya kile alichokabidhiwa akichunge na akitazame. Mwenyezi Mungu atakwenda kuuliza juu ya macho yako ulitazama nini? Allah atakuuliza juu ya moyo ulihifadhia nini? Allah atakuuliza, atatuuliza juu ya masikizi ulisikiza nini? Uliyafanyia nini? Allah amekupa sasa ni vyako, unavifanyia nini? Je, umeyatumia macho yako kusoma Qur'an? Umetumia ulimi wako kuleta adhkar? Ama umetumia kuimba? Umesikiza Qur'an kwa masikizi yako ama ni nyimbo tu? Umetazama mawaidha kwenye runinga yako ama ni mziki na vipindi vya kipuzi? Suali, unaulizwa maswali haya mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kisha Mtume anasema hatta, mpaka yusala ar-rajul, atakuja kuulizwa mtu an ahli baiti, juu ya watu wa nyumbani kwake. Unaulizwa yako mpaka yaishe, kisha ambiwe na wewe mke wako ulimlipia mahari na ilikuwaje? Ushajibu. Masikio, macho, moyo, ibada zote kumalizika, bado wewe tuingie peponi. Kisha unarejeshwa tena mwanzo. One, mke wako tulikupa umtazame, ukamlipia na mahari na mali mingi ukatoa, yeye naye ilikuwa kwa vipi? Na je, mke wako alisali? Je, alifunga na akalipa madeni yake afunga? Je, alitoa sadaka mke wako? Huyu Allah amekupa. Ndio maana kadha anapokuozesha anasema uzawijuka ala ma amara Allah ta'ala bihi, na kuozesha wewe Hamisi wa Hamisi juu ya yale aliyoamrisha Allah tabaraka wa taala, huyu mwanamke nakupa. Min imsakin bima'rufin au tasrihun biihsan, na kuozesha kama ni kukaa mkakae kwa wema, na kama ni kuachana muachane kwa wema. Anakuja sahaba anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, unaonaje binti yangu nimuozeshe nani? Binti yangu nimuozeshe nani? Mtume anamwambia muozeshe Yako anapokuja kuposwa hakikisha anayemposa ni mwema. In ahabbaha, akimpenda binti yako, irhamaha, atamhurumia. Wa in abghadhaha, na akimchukia binti yako, ikiwa sasa imefika pale anachuki naye, hatomdhulumu, lam yadhlimha, hatomdhulumu. Kwa hivyo mwanamume anapokuwa mwema, akimchukia mke wake hamdhulumu, anamwacha kwa wema, anamwachia alivyomnunulia. Sio sasa zile chupi zote ulizokununulia zile ziregeshe huko zangu hizo, hayo madera utavaa madera. Wapo watu wanaume sampuli hizo, anamwacha mwanamke kwa sababu tu ya jambo fulani, na amepata labda mwanamke mwingine aliyemdanganya. Kwa hiyo anataka aoe mwanamke mwingine mpya, huyu wa zamani sio kitu tena. Anapokonywa sidiria, anapokonywa nguo za ndani, anapokonywa majilbabu. Walaqad afdha ba'dukum ala ba'd. Allah anasema, je, mumeingiliana nyinyi kwa nyinyi, mnajuana in and out, hata una haya. Hati mwanamume anamhesabia mke wake nguo zote alizomnunulia ampokonye kwa sababu amemwacha. Huku Mwenyezi Mungu anasema walaqad afdha ba'dukum ala ba'd, na nyinyi mmekaa pamoja mnajuana ndani na nje, leo mnapokonyana vitu. Hii hatari. Kwa hiyo anapewa wasia sahaba, muozeshe binti yako mtu mwema, akimpenda atamhurumia, akimchukia hatamdhulumu. Ikifika pale sasa, mke wangu bana, simpendi tena, maadamu wewe ni mwema, hautomdhulumu, hautomdhulumu, hautomdhulumu. Lakini kashaona nataka kumwacha sasa, jambo ndogo, kofi la uso, piga uso. Kwa nini? Anataka mweke alama alama za uso. Kuna watu wakorofi, na akisha hivyo yule aliyewaozesha hataki, kwa sababu anajua tu wakati mwenyewe pale na wakati kwa na polisi asieti pigwa simu, anakata simu, anashika simu. Jeuri, moto utakutosha shehe. Kwa jeuri duniani, lakini siku utakufa utashangaa. Ati kadhi anakupigia simu aliyokuozesha unaikata simu. Wewe utanifanya nini? Si tu wakati wako wewe utajipanga bwana. Na ukikaa kaa utaki nenda. Wazee acheni dhulma. Wazee tuacheni dhulma. Fikiria huyo ni dada wa mwenzako unamfanyia hivyo. Angekuwa dada yako, angekuwa mama yako anafanywa hivi, ungefurahia? Dada yako angefanywa hilo na mume aliyemuoa ambaye ni mlamu wako, ungefurahia hilo? Ingekuwa mama yako anapitia hayo kwa baba yako, ungefurahia hilo? Unamfanyia haya binti wa watu dhaifan, tena aliyekuwa dhaifu kabisa, hana mbele hana nyuma, tena silaha kubwa. Mimi nikwambia wache kazi hutaki, nikwambia wache kazi hutaki, na nyumbani wache kitu. Yaani nyumbani uangalie majukumu, kisha unamwambia mtoto wa kike aache kazi yake. Wewe kweli una akili nzuri? Wapo. Yeye nyumbani haachi matumizi, kisha anamforce mtoto wa kike kwa sababu ati yeye ni kawama, ni msimamizi wa nyumba, anamlazimisha aache kazi. Acha kazi, acha kazi. Kama kwani mimi yako acha kazi. Ndugu zangu, tumcheni Allah tabaraka wa taala, tuacheni dhulma. Allah yupo nasi, Allah anatuona, tutalipwa juu tunayowachuma, tutalipwa ndugu. Pigiwa simu na kadhi wewe, kata simu, usishike simu, utalipwa. Kadhi anakuja kusuluhisha, unakata simu tena, unamwambia jeuri, nikupatia talaka 10 ya baba yako, yako, ya mama yako. Huyu ni Muislamu kweli huyu? Eti anatoaga talaka ya baba wa mke wake, hii ni ya baba yako, hii ni ya mama yako, hii ni ya kwako, hii ni ya kaka yako, hii ni ya dada yako. Subhanallah. Sasa afahamu huyo ya kwamba Mwenyezi Mungu hajamleta bure na atalipwa juu ya dhulma anayotenda na wala sio mbali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakwenda kumuuliza kila mmoja amma starahahu, juu ya yale aliyopewa ayachunge, yote atakwenda kuulizwa. Hatta yusala ar-rajul, Mtume anasema atakwenda kuulizwa mpaka Ataulizwa juu ya mke wake, ataulizwa juu ya wanawe, ataulizwa juu ya shangazi yake aliishi naye, ataulizwa juu ya kaka zake alioishi nao, ataulizwa wote walioko chini ya miliki yake. Ahafidha am dhayya, je, aliwahifadhi, aliwatunza, aliwatukuza, aliwapa dini yao ama aliwatupilia mbali? Atakwenda kuulizwa Muislamu juu ya mke wake, juu ya wanawe, juu ya binti yake, juu ya family nzima ambayo iko chini ya miliki yake. Aliwatunza vyema ama aliwatelekeza? Ataulizwa. Hadith sahih. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh, hakuna yeyote katika nyinyi watu isipokuwa ipo siku atakwenda kuongea na Mola wake. Hakuna wakili hapo. Si ukiletewa barua kotini unapeleka wakili wewe? Ya. Mdomo umejaa kigugumizi, huwezi jibu maswali kotini. Sasa siku hii hakuna wakili. Leo duniani utadhulumu, kesi ikija utapeleka wakili hata haupo. Tena utafuta wakili mahiri wa aliyekuwa mwongo. Unajua huyu wakili ni shupavu kudanganya, kwa sababu kazi ya uwakili ni kazi ya uongo, kushuhudia vitu vya uongo. Aliyedhulumiwa ni huyu, haki inakwenda kwa aliyedhulumu. Hii sio kazi ya Muislamu kuifanya hii. Wewe unatetea dhulma. Sasa siku ya Kiyama, siku ya Kiyama Mtume anasema ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh, hakuna yeyote kati yenu nyinyi isipokuwa ataulizwa maswali, ataongeleshwa na Mola wake. Walaisa bainahu wa bainahu tarjuman, na baina ya huyu mtu na Mola wake hakuna mfasiri wa lugha, hakuna mtaraji, hakuna mtu atakayefasiri lugha ya kwamba Allah ameshakuuliza lugha imekushinda, paje mtu akwambia Mungu wako anakuambia hivi. Hakuna, hakuna shaka. Na lugha itakayotumika ni Kiarabu, lugha ya Qur'ani, lugha ya Mtume, lugha ya watu wa peponi. Utaulizwa na Allah tabaraka wa taala, na hakuna atakayefasiri lugha, ni wewe na Mola wako tu kwenye kizimba, ima iwe mbele za ummati zote ama iwe chemba baina yako na Mola wako tu. Kuna watu wataulizwa, lakini wao na Mola wao peke yao, kwa sababu makosa waliyotenda waliyatenda wakijificha na hawakujitangaza. Mwenyezi Mungu wa Kiyama atamuita kipembeni peke yake. Wewe Hamisi, unajua siku fulani fanya hivi na hivyo, yeye na Mola wake tu. Na wale wanaofanya uongo kisha wakajipiga vifua na kujisifu, wataitwa mbele za watu wafedheheshwe. Kwa hiyo anasimamishwa mja mbele ya Allah tabaraka wa taala, anaulizwa maswali. Mtume anasema fayandhura aymana minhu, mwanadamu atageuka angalie upande wake wa kulia, fala yara illa ma qaddama, hatuona chochote isipokuwa kile alichokitanguliza. Atageuka Muislamu atazame mkono wa kulia, akitazama hivi ni zile ibada zake za kuzupuza alizozitenda ziko tano tano, sala za kuchelewa, funga zilizo hizo za madrafu, nini nini, zilizo ziko huko. Wayandhura ashama minhu, kisha atageuka tena atazame mkono wake wa kushoto, fala yara illa ma qaddama, hataona huko isipokuwa yale aliyoyatanguliza katika maovu. Kitazama hivi, oh, huku kumejaa uongo, zinaa, uwizi, utapeli, dhulma, kumpiga mke wangu, ziko huko. Ha, wayandhura baina yadayhi, kisha mwanadamu atageuka sasa angalie mbele yake. Baada ya kuangalia kulia, akiangalia ibada zake, kushotoni ni madhambi yake, kisha ataangalia mbele. Fala yara illa an-nar tilqaa wajhi, Mtume anasema hatuona isipokuwa moto mbele ya uso wake. Mtume akasema fattaqun nar walau bishiqqi tamra. Sasa mwanadamu ogopa huo moto hata kama ni uzani wa tembe ya tende. Tazama kuliani, unaziona na ibada zako, Allah azitukubalia ibada zetu. Unatazama kushotoni, unaona kuna madhambi mengi huko yamejaa. Mwenyezi Mungu tusamehe dhambi tulizo nazo. Kisha unatazama mbele yako, hauoni kitu kingine isipokuwa moto. Waburrizatil jahimu liman yara, anasema Tutausogeza moto wa Jahannam, tutaileta karibu jahim kwa yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuingia ndani yake. Jahannam itasogezwa. Kwa hivyo mwanadamu anageuka mbele yake na uona moto. Hapo hajiulizo swali. Ametazama huku kuna amali, anatazama huku kuna madhambi, anatazama mbele yake Jahannam. Kisha sasa ndo anaulizwa, je, ulikuwa kwa vipi huko duniani? Kwa hiyo walamma kana alqalbu li hadhihi al-a'dha'i kalmalik, na pale ilipokuwa sasa moyo katika hivi viungo vyote ni kama mfalme. Pale sasa tulipotazama kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume kwamba huu moyo hapa kwenye mwili ni kama mfalme almutasarrifu aljunud, mfalme ambaye anatoa oda ya jeshi. Moyo ndio unaopatia kazi mkono, moyo ndio unapatia kazi macho, moyo ndio unapatia kazi masikio, moyo ndio unapatia kazi viungo vyote. Yaani moyo unatamani kisha unatoa amri, mshike huyu, mdhulumu huyu, mtazame huyu. Na kwa hivyo huu moyo ni kama mfalme, unatoa amri kwenye mwili: tazama, sikiza, chukua, toa, twende, rudi, fanya hivi. Hiyo ni kazi ya moyo. Kwa hivyo ikiwa huu moyo kazi yake ni hii katika mwili, huo moyo ndio umemiliki viungo vyote. Fakullaha tahta ubudiyatihi wa qahrihi, inakuwa sasa viungo vyote viko chini ya amri na power ya moyo. Viungo vyote viko chini ya moyo, vyote vinafanya kazi kwa maamrisho kutoka ndani ya moyo. Wataktasibu minhu listiqama, hivi viungo vinatenda mambo mema kupitia maazimio ya moyo. Viungo vinafanya mambo mema kwa sababu ya maafikiano na nini? Na moyo. Moyo ukisema twende tukaswali, miguu itatembea msikitini. Moyo ukisema kesho unafunga, kesho tumbo linakaa bila chakula. Si ni kweli? Ndio Mtume akasema, man lam yubayit sawma fala sawma lahu, yule ambaye kwamba hatoilaza funga kwenye moyo wake hana funga. Bimaana ambaye itafika jioni afuturu funga yake na asilaze funga ya kesho kwamba kesho nitafunga ndani ya moyo wake, hana funga. Bimaana ikiwa umelala moyo wako haujakubali kufunga kesho na ukaamka ukafunga, funga hakuna. Kwa hivyo moyo ndicho kiungo cha pekee ambacho kinatoa oda kwenye viungo vyote vya mwili. Ikiwa swala ni hilo ya kwamba moyo ndiyo mfalme wa viungo vyote, ndio tukasema hakuna budi kuzungumzia maradhi ya moyo na dawa yake, ili ikiwa nyoyo zetu zimegonjeka tuzitibu, ili zielekee kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wataktasibu minhu listiqama, viungo vyote vinapata kunyooka kupitia mawazo, kupitia oda, kupitia amri inayotoka ndani ya moyo. Wazaighi, na viungo vingine vyote vinateleza, vinafanya uchafu kupitia maamrisho ya nini? Ya moyo. Moyo ukishatia azma ya kuzini, dhakari itazini. Kweli uongo? Moyo ukishatia azma ya kuzini, macho yatatazama, sawa, mdomo utaongea. Baada ya moyo kutia nini sahihi, kwamba sasa tunaenda kwenye mashambulizi, viungo vingine vinafuata maamrisho sasa. Macho atazame, moyo, mdomo uzungumze, mkono uguse, miguu iende. Kwa hiyo wazaighi watatba'uhu fima yaqiduhu min al'azmi au yahillu. Sasa viungo vingine vyote vitafuata maazimio ya moyo, yale ambayo kwamba moyo tayari umeshayafunga. Moyo ukishaweka mimi na dhulumu, viungo vitafanya tu hivyo ndivyo ilivyo. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, ala wa inna fil jasadi mudghatan, Katika mwili kuna kinofu. Idha salahat salaha aljasadu kullu, pindi kinofu hiki kitakapotengenea, kitakapokuwa kisafi, kitakapokuwa kizuri, mwili mzima utakuwa mzuri. Bimaana moyo ukishatengenea, moyo ukishaelekea kwa Allah, moyo ukishakuwa na maazimio mema, viungo vyote vitakuwa na tabia njema. Wa in fasadat fasadat aljasad kullu, na moyo ukishaharibika, ukishakuwa na magonjwa, ukishazungukwa na uguzi, basi mwili mzima na unaharibika. Ala wahiya alqalb, Mtume akasema kaeni mkifahamu kiungo hicho, kinofu hicho ni moyo. Watukufu Islamu, kufikia makamu hii tukomee hapo, lakini tufahamu ya kwamba darsi yetu ya Jumanne katika mwezi mtukufu wa Ramadhani itakao tunazungumzia moyo, maradhi yake na tiba yake. Leo tumeanza tu mwanzo katika kuzungumzia tabia za moyo, mwanzo tu kidogo, lakini tutakuja kujua nyoyo ziko aina ngapi, na zikiwa ziko aina hizo, je, zina magonjwa gani na zina tiba ipi? Kwa hayo mengi au machache, Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, aturuzuku tauba kabla tujafa, awasamehe maiti wetu wote waliotangulia, wale waliotamka kalima la ilaha illa Allah na wakafa juu ya kalima hiyo. Mwenyezi Mungu afungulie makaburi yao, yajaze nuru makaburi yao, yajaze nuru makaburi yao, yajaze nuru makaburi yao, mpaka iwe kwao ni nyumba za amani. Mwenyezi Mungu asamehe wazazi wetu.